Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo na karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV. Nikusihi gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe ujisajili bure moja kwa moja na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, kama ambavyo tunafahamu kwamba hapo kesho Young Africans watashuka dimbani katika muendelezo wa michuano ya Mapinduzi Cup na ni katika hatua ya robo finali, ambapo safari hii wataialika APR kutoka pale Uganda, na mwisho wa siku timu hii tuliweza kuishuhudia hapo jana ikicheza na Wekundu wa Msimbazi na wakaweza kutoka sare ya bila kufungana. Timu hii inatajwa kama ni moja ya timu bora zaidi kwenye michuano hii na pengine ikaenda kutoa upinzani mkubwa kwa Young Africans katika mchezo wa hapo kesho, ikiwa ni mchezo wa hatua ya robo finali. Mshindi katika mchezo huo, kumbuka kwamba ataweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali kabla ya kusubiri fainali ambayo inataraji kupigwa mapema Januari 13. Lakini sasa mchezo huu ni ule ambao ukipigwa unaondoka, hakuna tena cha kuangalia msimamo wa kundi wala imekaa vipi. Kwa hivyo Young Africans wanajipanga vyema kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Lakini licha ya ushindi ambao wanakwenda kuutafuta katika mchezo huu, kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amesema ya kwamba kikosi chake kitaingia katika mchezo huo kamili gado kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kufanya vizuri. Katika michezo ambayo imetangulia, tumeona vile ambavyo wamechezesha timu za vijana na wale wachezaji ambao mara nyingi walikuwa katika bench. Tukiona pia First 11 hawajaanza na wachezaji wengi kweli kweli walikuwa wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini hiyo haijazuia kocha Miguel Gamondi kuendelea kupata wachezaji bora zaidi katika kikosi chake, na amesema ya kwamba wachezaji ambao aliwapa likizo ama aliwapa mapumziko madogo, yani off, kwa ajili ya kwenda makwao, sasa ni kwamba watarejea katika kikosi, akiwemo Pacome Zouzoua ambaye huyu alikuwa ameitwa katika timu yake ya taifa, lakini mwisho wa siku hajaweza kuchukuliwa katika mchujo ambao umefanyika ule wa mwisho. Lakini pia kuna Daktari Khalid Aucho naye pia ataungana na timu hapo Zanzibar mapema kabisa hapo kesho kwa ajili ya mchezo dhidi ya APR. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha Miguel Gamondi anatarajia kwamba utakuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa ambao anatamani ya kwamba waweze kufanya vizuri ili kufuzu katika hatua inayofuata. Katika michezo mitatu ambayo Young Africans wamecheza na wakafanikiwa kufuzu katika hatua ya robo finali, mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Jamhuri na wakaweza kutakata, wakapata ushindi wa magoli 5-0. Lakini mchezo wa pili walicheza dhidi ya Jamus wakaweza pia kupata ushindi wa magoli 2-1. Mchezo wa tatu wamecheza dhidi ya KVZ na mwisho wa siku mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Mchezo huu wa tatu tulishuhudia mabadiliko makubwa mno katika kikosi cha Young Africans, tukiweza kuona vile ambavyo kocha Miguel Gamondi alitumia wachezaji kutoka Yanga B na wale wachezaji kutoka Academy ya Young Africans ambao ndio ambao walikuwa wakionyesha uwezo katika mchezo huu, jambo ambalo tuliweza kushuhudia katika kikosi cha kwanza ambacho kilianza kwenye mchezo huu. Wachezaji ambao walikuwa katika senior team ni takriban wachezaji watatu pekee, ambaye alikuwa ni Crispin Ngushi, Dennis Nkane naye pia alikuwa ameanza katika mchezo huu pamoja na mchezaji ambaye alikuwa ameanza pia, mchezaji ambaye alikuwa amezoeleka katika kikosi basi alikuwa ni Clement Mzize Clementino, lakini wachezaji wengine wote walianzia bench, jambo ambalo lilipelekea basi kocha Miguel Gamondi kuweza kuwaingiza katika kipindi cha pili na wengine kutokucheza kabisa, hii ikionekana ni kukusanya nguvu katika mchezo huu wa hatua ya robo finali wa kombe la Mapinduzi Cup, ambako wananchi kesho majira ya 2:15 tashuka dimbani dhidi ya timu ya APR ya kule Uganda. Na mwisho wa siku tumeweza kuona vile ambavyo Simba waliweza kupata wakati mgumu hapo jana baada ya kushindwa kufua dafu mbele ya APR. Tukaona vile ambavyo waliweza kupambana kwa kadri wawezavyo, lakini walishindwa kupata matokeo. APR walionekana wazuri kweli kweli. Kocha Miguel Gamondi amesema anatambua ubora wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi, kwa hiyo watakwenda wakihakikisha kwamba wanakwenda kufanya vyema katika mchezo huo. Wakati hayo kijiri, ninaarifiwa kwamba huenda Jezi Moloko akamalizia tu hii michuano Mapinduzi Cup ikawa ndio michuano yake ya mwisho kwa msimu huu dhidi ya Young Africans, kutokana na kwamba dili lake la yeye kwenda katika klabu ya Singida Fountain Gate tayari limekwisha kukamilika na amejiunga na Singida Fountain Gate kama mchezaji ambaye basi Young Africans wamemvunjia mkataba, na hii mara baada ya kuweza kuonesha kutokuridhishwa na kiwango chake kocha Miguel Gamondi, na hatimaye akaweza kumsajili Augustine Okrah kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Jose Ducapel Moloko. Kwa hiyo Moloko alikuwa na kiwango kizuri chini ya kocha Profesa Nabi Nasruddin. Utakumbuka pia alikuwa akimtumia katika michezo mingi na alikuwa akiperform vizuri pia hususan katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita, lakini mambo hayakuwa mambo baada ya ujio wa kocha Miguel Gamondi, na hii ni mara baada ya kuondoka kwa Profesa Nabi Nasruddin. Kwa hiyo sasa Jose Ducapel Moloko tunaarifiwa kwamba amekwisha kumalizana na Singida Fountain Gate. Kinachosubiriwa ni star huyo sasa kumalizana na Young Africans, na michuano ya Mapinduzi Cup inatajwa kama pengine ikawa ndio ya kwake ya mwisho kushiriki akiwa amevalia uzi wa Young Africans, na baada ya hapo atakwenda kuitumikia Singida Fountain Gate katika msimu huu ambao umebakia katika michezo ya ligi na michezo mengineyo pia ambayo Singida Fountain Gate wanashiriki michuano mingine ikiwemo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo usajili wa Augustine Okrah tayari unaondoa mchezaji mmoja wa kimataifa katika kikosi hicho. Inatajwa kwamba Young Africans kwa sasa wanashughulikia dili la kumpata mchezaji mwingine, mshambuliaji wa kimataifa ambaye atakwenda kusaidiana na Kennedy Musonda, huku nafasi yake ikija kuchukuliwa na Hafiz Konkoni ambaye anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na kile ambacho kinaelezwa kama ni kuto kuwashawishi mabosi kwa kile ambacho anakifanya tangu asajiliwe katika kikosi hicho, akiwa amefunga magoli mawili tu katika michuano yote ambayo amewachezea Young Africans. Kwa hiyo mwisho wa siku basi pangua pangua ya usajili bado inaendelea, wananchi wakiamini kabisa kwamba bado wana kazi kubwa ya kufanya usajili mzuri kabla ya kuelekea katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa imesalia na michezo miwili tu ambayo itatoa hatima ya kwao katika kundi. Je, watafuzu robo finali ama itakuwaje? Ndicho ambacho kinasubiriwa. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi anasema kwamba usajili ambao anakwenda kufanya katika dirisha hili dogo ni kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya maboresho katika kikosi chake ili kuhakikisha kwamba wachezaji ambao anawaleta si wa majaribio bali ni wachezaji ambao moja kwa moja wanaweza kwenda kupambania timu katika michezo ambayo inakuja kuendelea hapo mbeleni. Young Africans kubakiza michezo miwili dhidi ya Waarabu, nikimaanisha hapa dhidi ya klabu Belouizdad, lakini pia dhidi ya National Ahli kule nchini Misri. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo, wakati usajili, dirisha dogo la usajili bado likiwa wazi, linataraji kufungwa Januari 15. Kwa hiyo Young Africans kwa sasa wameshaweka wazi ya kwamba nyota mmoja ameingia na mmoja ametoka, nikimaanisha Augustine Okrah ameingia, lakini Jose Moloko ametoka katika nafasi hiyo. Sambamba na hilo pia Young Africans wamekamilisha usajili wa nyota kutoka JKU ya Zanzibar, Shekani Hamisi, ambaye naye amekuwa akitumika katika michezo ambayo Young Africans wamekuwa wakiicheza katika kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo wacha tusubiri, tuendelee kuona mchakato mzima unaendaje kuhusiana pia na timu hii vile ambavyo inaendelea kujipanga kufanya makubwa zaidi katika michuano ya Mapinduzi Cup, lakini katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kwenda kufungwa mapema tarehe 15 ya Januari ya mwaka huu. Una maoni gani kuhusiana na mwenendo wa Young Africans katika swala zima la usajili? Lakini vipi kuhusiana na maoni yako Young Africans wakikwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa robo finali hapo kesho dhidi ya APR? Basi unawaona wapi Young Africans? Je, unafikiri watafuzu katika hatua ya nusu finali ama unatazama vipi na mtazamo wako kuhusiana na kikosi cha Young Africans? Pengine kocha Miguel Gamondi afanye nini ili timu iweze kufuzu? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa. Endelea kukaa karibu na channel yetu hii ya JAhctive TV. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.